Ntomoko oye! Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote, kwanza ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa ninapenda niwashukuru sana nyinyi wananchi ambao mmekuja hapa kunipokea na kunisikiliza. Ndugu zangu, mradi huu wa Ntomoko ni mradi wa siku nyingi sana, na kwa muda mrefu sana serikali tuliweka hela kumleta mkandarasi aje afanye kazi, lakini ametuangusha. Tuleta mkandarasi na gharama mradi huu ni takriban bilioni 3. Mkandarasi tumemlipa takriban bilioni 2.1, lakini matokeo yake amekuwa tapeli na jizi. Sio yeye tu, lakini hata wale tuliowapa dhamana ya kusimamia mradi huu, consultant pamoja na mhandisi wa maji, walishindwa kusimamia mradi. Matokeo yake leo nyinyi wananchi wa Ntomoko mnapata shida. Hamkustahili kupata shida, maji yako hapa. Serikali imeweka pesa nyingi, lakini wajanja mafisadi wameweza kufanya ujanja wao, wametoka na hela, kazi haijamalizika. Baada ya kupata taarifa hizo, nikaona mimi mwenyewe kama waziri nije niangalie tatizo liko wapi, na nimefika, nimeona matatizo. Tatizo kubwa la mradi huu, wakati mradi huu umeanza mwaka wa 1971 unajengwa, mabomba yaliyowekwa ni mabomba ya chuma. Baadhi ya maeneo hapa ni chuma, lakini maeneo kupeleka kwa maeneo kwa wananchi ni ya chuma, na alikuwa atakiwe achukue kiwango maalum cha pressure. Huyu mkandarasi aliyokuja aliweka mabomba ambayo kwanza si ya chuma, pili hayawezi kuchukua pressure inayostahili. Kwa maneno ya siku hizi tunasema alichakachua. Kwa kulijua hilo, serikali imefanya kwanza uchunguzi, vyombo vinastahili vifanye uchunguzi, na sasa hivi watampeleka kwenye mahala kunakostahili. Hatuwezi kuona serikali inapeleka hela nyingi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, lakini wajanja mafisadi wanachukua pesa hiyo kwa maslahi yao. Haiwezekani. Ndugu zangu, wote waliokuwa wameshiriki katika kuhujumu mradi huu watachukuliwa hatua za kisheria. La kwanza. La pili, kwa wananchi wa Ntomoko, nyinyi mnaotaka ni maji. Nyinyi shida yenu kubwa ni maji. Ukiuliza nini shida yenu? Maji. Ukiuliza tena maji, maji. Sasa nataka niwahakikishie kwamba tunakuja kurekebisha kasoro mbalimbali za mradi ili mupate maji safi na salama. Na ni jambo la aibu ambalo halikubaliki. Mradi uko hapa lakini kijiji cha jirani cha hapa hakipati maji. Hili haliwezekani. Tunahakikisha kwamba vijiji vyote kwanza vya jirani vinapata maji, na kwa Mheshimiwa Ngamia vile vile tunapeleka maji safi na salama. Hivi ni vyanzo Mwenyezi Mungu ametupa kwa maslahi ya Watanzania wote. Kama yuko hapa, kama yuko kule kwa Mheshimiwa Ngamia, kama uwezo upo wa chanzo hichi, lazima watu wote wapate maji safi na salama. La tatu, tunaweza kujenga miundombinu mizuri na tukarekebisha kasoro zote ambazo mkandarasi amefanya, lakini sisi kama wananchi, sisi kama wakazi wa hapa, hatutotunza chanzo hichi cha maji, hatutopata maji maisha. Kwa vile nachukua fursa hii kuwaomba sana ndugu zangu, tutunze chanzo hichi cha maji. Na nachukua fursa hii kuambia Watanzania wote tutunze vyanzo vya maji. Ninaomba sana ndugu zangu, msikate miti ovyo. Tukianza ukata miti ovyo, Hapa patakuwa jangwa na matokeo yake patakuwa hapana maji. Ntomoko oye! Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana. La mwisho, maji yenu yanayopita pale au yanayokuja kutumia kwa kijiji hichi, tutahakikisha nao tunawapitisha kwenye mfumo ule pale yaweze kuchujwa vizuri ili muweze kupata maji safi na salama. La mwisho lilikuwa nilisahau, la mwisho kabisa sirejei tena. Kuna gogo pale, nataka tulikate tuliondoe, kwa sababu ile gogo lilioko pale, mti ule umeshaanguka, umekaa pale muda mrefu, tuliondoe ili lisiharibu maji yale pale. Nasikia watu wanasema kama halikuondolewa Mbarawa akija akikata lile gogo mguu utakatika. Haujakatika, nimekungua lakini hakukatika, niko vile vile. Naomba ndugu zangu, lile gogo tuliondoe tupate maji safi na salama. Ntomoko oye!